Haya, mambo ni vipi wapenzi wa bonge, wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Leo trending habari ni hizi video za kwake mrembo na DC wa Temeke Jokate Mwegelo ambaye ana trendi kinoma noma baada ya kibendi chake bana kushindwa kufichika tena. Kama mnavyojua pembe la ng'ombe halifichiki. Wabunge wamenasa, watu wamenasa, wanamzungumzia sana kwa sababu alikuwa na mkutano mahala fulani hivi, alafu kaenda kule kavalia nguo ambayo imeweza kulichora vizuri tu tumbo lake na linaonekana haswa, na actually saizi akivaa nguo yoyote tumbo linaonekana vizuri tu kwa sababu tayari limekuwa, na kama mnavyojua pembe la ng'ombe halifichiki. Mwisho wa siku mimba ikiwa kubwa, hata ufanye juhudi gani kuificha bado itaonekana. Tetesi za kuwa mjamzito tulizileta kitambo hiko, lakini watu wengi design fulani kama hawakuamini amini hivi, na sasa kwa sababu tumbo tayari linaonekana, watu wengi sana wanatufuata DM wakilizungumzia hili swala la Jojo Jokate kupata mimba. Na kama mnavyojua, baba ambaye anatajwa kuwa muhusika wa ujauzito wa Jokate Mwegelo si mwingine bali Fred Vunjabei, ambaye ni jamaa anayetajwa sana kwa vitu ambavyo wengi wanasema havifai kwa mtu kama Jokate hakupaswa kabisa kuweza kumzalia mtu kama Fred Vunjabei. Yani ni kijana wa mjini, mambo mengi, afu ukizingatia Jokate yupo kwenye position fulani hivi inahitaji usiriazi fulani. So wengi wanasema mheshimiwa pale kabogi kinoma noma kuchagua kumzalia Fred. Na anyway, pia Fred na Jokate wamekuwa na ups and down za hapa na pale. Kuna muda ambao hatujui exactly waligombana nini, lakini ilifika mpaka hatua Jokate akamunifollow Fred kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumlima block juu, japokuwa Fred aliweza kutolea ufafanuzi swala hilo na kueleza kwamba kilichotokea ni kwamba akaunti yake ya Instagram ilikuwa hacked, alafu huyo mtu ambaye alihack akaunti akamblock Jokate. So sijui kama alichokisema Fred alikuwa amemaanisha ama ndo hivyo kuna mgogoro ulitokea chini kwa chini akaamua kufunika kombe kwa staili hiyo. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa. Mimi nimekuja kuzungumzia video hizi za Jojo ambazo zina trendi sana huko kwa social media, watu wakizungumzia ujauzito wake kukua. Na actually mpaka hivi tunavyoongea ni muda wowote ule anaweza akajifungua, na actually naweza kusema kufikia mwezi ujao Jokate anaweza akawa tayari amejifungua, kwa sababu tayari ujauzito ni mkubwa sana na haujifichi tena, umeanza kuonekana muda, lakini actually alikuwa akijaribu kuuficha kwa kuvalia mavazi ambayo hayauoneshi, lakini saizi kwa kiwango ambacho umefika haufichiki tena, na Jojo hana namna bali kukubali. Wapo ambao wanambeza kwa social media wakidai kwamba kwa hadhi ambayo yupo nayo hakutakiwa ama hakupaswa kuzaa mtoto kabla ya ndoa na angelifanya hili baada ya kupata ndoa, lakini wengine wanasema umri ulikuwa tayari umekwenda sana, so ni vyema tu amechagua kupata mtoto. Na niwaambie tu, inajulikana wazi tayari Fred aliwahi kwenda nyumbani kwa Jokate na akatoa posa, ikafanyika shughuli ndogo kwa ajili ya kuchukua posa. Hatujui process ziliishia wapi, kwa sababu ilitakiwa wafunge ndoa na hakueleweki kilitokea nini mpaka lile swala likabidi lisichukue hatua. Lakini vitu ni vingi sana ambavyo vina trendi mpaka hivi sasa, watu wanazungumza mambo tofauti tofauti kutokana na hali ya Mheshimiwa Jojo ambayo inaonyesha ujauzito wake. Wengi wanaongea vitu vingi sana wakidai kwamba Jokate amejidhalilisha sana kuchagua kumzalia Fred Vunjabei kwa sababu Fred ana mambo mengi sana na Jokate kama Jokate hadizavu kuwa na mtu kama Fred, kwa sababu atampasua kichwa, atamtia stresi na atamfanya ashindwe kuconcentrate kwenye mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya kwa wilaya ya Temeke.
Na actually kwa kipindi kama hiki Jojo alitakiwa awe ametulia zake akilea ujauzito, lakini pia mnajua yeye ni mheshimiwa, ana majukumu mengi ya kufulfill kwenye wilaya yake, so she have to do something ili aweze kuendelea ku keep up na kazi yake licha ya kwamba tayari ni mama mtarajiwa. Vinasikika vitu vingi sana, yanasemwa mengi sana kutokana na ujauzito ambao ameupata Jokate Mwegelo, lakini pia wengi wanambeza kwa kuchagua kumzalia Fredi licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kumzalia mwanaume yeyote yule mwingine mwenye hadhi ya kuendana naye na sio Fredi Vunjabei. Wengi wanajiuliza Jokate Mwegelo kimemshawishi kitu gani mpaka akaamua kumzalia Fredi, kwa sababu wanaona kabisa haendani naye na vile ambavyo Fredi anakuwa na sifa za kuchanganya wanawake sana, mwanaume mwenye mambo mengi, amekuwa akitajwa mara yupo na Hamisa, mara yupo na kina Nana Doli, warembo kadha wa kadha waliwahi kutajwa kutoka kimapenzi na Fredi na haijawahi ku close mind na kufanya vitu viwe tofauti, lakini actually yote yameendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mtizamaji, before anything nataka pia unipe maoni yako kwenye hili. Je, kwa upande wako limekaaje? Jokate Mwegelo kuzaa na Fredi Vunjabei, kwa upande wako swala hili limekaaje? Ni sawa ama kweli kabugi na anatakiwa kurekebisha alipokosea? Utanipa maono yako hapo chini kwenye hilo box la maoni, na mie kwa hakika najua kabisa sito hesitate kupita kwa hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo nimekuletea wewe. Na as soon as possible tutampokea Fredi Vunjabei Junior. Hatujui atakuwa wa kike ama wa kiume, lakini pia tutakapopata update zaidi tutakuja na exclusive kabisa. Kwa sasa naomba niishie hapa, lakini nikukumbushe pia, tafadhali endelea kubaki na sisi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa hakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa muda huu mie sidhani kama na usemi mwingine zaidi ya kukwambia tu kwa heri.